Oh, glory to God, glory to God. Leo nitakufundisha dalili saba za mtu ambaye hawezi kutajirika kamwe endapo ataendelea kuwa na tabia hizi. Kuna makundi mengi ya watu wanaopenda kupewa maneno ya matumaini juu ya swala la elimu ya utajiri, lakini mtu yoyote mwenye dalili hizi saba, hata aombewe malaika washuke waanze kumwombea hivi, hawezi kutajirika. Na dalili hizi usipuuze, kwa sababu dalili inaanza kwa udogo, inaenda kukua, kukua, inakomaa. Ikishakomaa inakuwa tabia, na kuifuta inakuwa shida. Dalili ya kwanza ya mtu ambaye asipochukua hatua hawezi kuwa tajiri maisha yake yote. Dalili hiyo ya kwanza ni mtu anayependa miujiza. Kuna watu wana seek for the miracle, yaani yeye akisikia kuna nabii ameibuka, yupo; kuna mganga ameibuka, yupo. Yeye anapenda maisha ya miujiza, hapendi kujituma, hapendi kufanya kazi kwa bidii, anapenda miujiza, anaamini. Lengo la miujiza hata kwenye Biblia lilikuwa ni kudhihirisha ukuu wa Mungu. Sasa wewe umefanya kitu gani mpaka Mungu ajidhihirishe kwako? Yesu alitembea juu ya maji ili uwepo wake udhihirike, watu wamheshimu na wamwogope. Yesu alibandika sikio lililokatwa likaanguka chini, akalibandika likaungana tena, ili watu waamini kwenye uwepo wake. Yesu alibadilisha maji kuwa divai ili watu wamwamini. Sasa wewe unapotaka maandazi uze kwa miujiza, kuna kipi cha kumfanya Yesu hapo ajidhihirishe? Dalili ya pili, mtu anayependa na kuamini kwenye bahati nasibu. Mtu anayeamini kwenye maisha ya bahati nasibu, huyo mtu hawezi kuwa tajiri maisha yake yote, kwa sababu mchezo wa bahati nasibu wowote ule sio biashara. Biashara ni kitu chochote kinachokuingizia income ama kipato ambacho kina win to win situation, yaani anayenunua anayeuza wote na uwezo wa kupata na kugenerate money. Lakini michezo ya kubasiri ni win to lose situation, yaani mmoja lazima ashinde na mmoja lazima apoteze. Mara nyingi sana wanaochezesha ile michezo wao ndio huwa wanashinda, ingawa sio lazima muda wote. Mtu ambaye kipato chake kinategemea mpaka bahati itokee, huyo mtu kwa tajiri ya sahau, kwa sababu hata akipata milioni 100 leo, kesho inaweza ikaisha muda wowote na saa yoyote. Dalili ya tatu ni mtu yote ambaye ni mvivu. Ukiona kama kujituma uwezi, mvivu, unapenda kuwategea watu, unapenda slope, masuala ya utajiri achana nayo, kwa sababu sio lugha yako. Utajiri hauongei kwa habari ya uvivu. Dalili ya nne, mtu yoyote ambaye anapenda shortcut kwenye maisha yake. Ukimkuta mtu ambaye anapenda shortcut, yani yeye kufuata njia iliyonyooka hataki, anaulizaga shortcut tu, hapa ujanja ujanja. Ndugu yangu, ujanja ujanja una mwisho wake. Dalili ya tano, dalili muhimu sana hii, usipuuze. Mtu yoyote ambaye anapenda kulaumu watu sana na kujijengea haki kwenye maisha ya watu wengine hawezi kuwa tajiri. Nitakutolea mfano. Utakuta mtu tangu ana miaka 10 analaumugi serikali tu. Kama serikali hii umeona haikupendezi, si uhamie nchi nyingine? Kwani watu ambao wanaishi South Africa na ni Watanzania wamepungukiwa nini? Aliona fursa za Tanzania hazimtoshi. Utakuta mtu tangu ana miaka 10 yeye analaumugi serikali, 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 serikali mpaka anafikisha miaka 50. Wakitoka kwenye serikali wanalaumu wazazi, wakitoka kwenye wazazi wanalaumu wakoloni. Unajua bwana, wakoloni walituibiaga madini yetu. Sawa, walikuibia madini yako, nenda kacheze mpira kwenye nchi yao, ulipo mshahara kama kina Mbappe, kama kina Samatta. Dalili Ya sita ya mtu ambaye hawezi kuwa tajiri maisha yake yote ni mtu ambaye hajitumi, hana juhudi kwenye kazi yake. Biblia yenyewe inasema mtu yoyote mwenye juhudi siku moja ataketi na wafalme, lakini mtu asiyekuwa na juhudi ataketi na maskini. Yaani hajawahi kutokea mtu mwenye juhudi akaifanya kwa uweledi na maarifa asifanikiwe. Dalili ya saba na dalili ya mwisho ya mtu yote ambaye hawezi kuwa tajiri. Unajua kuna muda utajiri unaletwa na uwekezaji, hizo iwe kwenye biashara, iwe kwenye viwanda, iwe kwenye fursa yote ile ambayo inaweza kuingizia fedha. Mtu ambaye anafanya uwekezaji kwa kukurupuka pasipo kufanya research ya kutosha, kama hawezi kuwa tajiri. Yeye akisikia tu bwana biashara bajaji inalipa, kachukua mkopo benki, hajafanya research, kanunua bajaji sita. Anashindwa kulipa mkopo, marejesho yanamsumbua, anauza bajaji zote, bado anaendelea kukatwa mshahara. Mtu wa hivyo hawezi kuwa tajiri, hawezi kuwa tajiri. Na hizi ni dalili saba za mtu ambaye hawezi kuwa tajiri endapo ataendelea kuzikumbatia tabia hizi na hatochukua hatua ya kubadilika. Video inayofuata nitakuelekeza dalili saba za mtu ambaye hata kama sasa ni maskini lazima awe tajiri. Naitwa Rev_yaziel, ni mwalimu na mkufunzi wa masuala ya kidini, kijamii pamoja na kiuchumi. Usiache kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare ili uwe wa kwanza kupata video zetu mara pale pindi tu zinapoweza kutoka. Tunapatikana kwenye mitandao yote ya kijamii kwa jina moja tu la Rev_yaziel, ila YouTube usisahau kusubscribe.